Wanufaika safi, wanufaika oye!
Chuo kiliomba serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi, kwa maana ofisi yako ndugu mgeni rasmi, kupata eneo la ziada kwa ajili ya upanuzi wa kampasi ya Mizengo Pinda. Serikali ilikubali ombi hilo na kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mlele iliunda kamati ya kubainisha maeneo yanayofaa kwa upanuzi lengwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa zoezi hili tunaloenda kulifanya, tathmini jumla ya zoezi hili kwa maana ya fidia itakuwa shilingi bilioni 1,688,683,213 na senti 34. Baada ya zoezi la tathmini kukamilika, jumla ya kiasi nilichokitaja Mheshimiwa mgeni rasmi kilihitajika kwa ajili ya malipo ya fidia ya mali, ardhi na posho mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kifuta machozi kwa makaburi yale 18 kwa wananchi 12. Kiasi hicho kinalipwa kwa wananchi 197 kutoka vitongoji vya Mdemanilwa, Kakuni na Lalanayo wanaopisha upanuzi wa chuo kwenye eneo lenye ukubwa wa jumla ya ekari 689.02.
Nitoe wito na nitoe maombi kwa wanufaika wasije wakaingia kwenye mtego huo. Kule Inyonga wanawasubiri kweli kweli, wanasema maeneo yapo, kumbe ni maeneo ya hifadhi. Sasa utadima na mjelajela naye atakuja hata kudima. Sasa si nani atakuwa mjanja hapo? Na hapa leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakwenda kuzungumza na watu wenye pesa. Kwa zile simu chonganishi wataanza kupigiwa simu bila kutoa kiasi fulani cha fedha, sisi usiku tutakuja. Bila kutoa fedha fulani, sisi tutakuja kushughulika. Kwa hiyo tuombe hiyo huruma isiwepo. Mkipigiwa simu, toeni taarifa kwenye kituo cha polisi. Mkipigiwa simu, toeni taarifa kwa watendaji wetu wa kata na vijiji ili hatua stahiki zichukuliwe. Tuwaombe muogope matapeli. Hata akitokea mtu anasema ametumwa na mkuu wa wilaya, wewe mwambie ni tapeli kama matapeli wengine tu.
Katavi oye! Katavi safi! Jamani, mpo? Pamoja na kufurahia kupata ardhi hii kutoka kwa wananchi hawa, eneo hili uongozi wa chuo lilindwe, litunzwe, liwekewe mipango mizuri itakayohakikisha kwamba linaendelezwa mapema ili kuweza kupata manufaa yaliyokusudiwa. Kama chuo hiki pamoja na uongozi wa halmashauri hii msipoonekana mapema, wananchi hawa watatoka hayo maeneo, lakini baadaye wataanza kurudi polepole. Mbona mpaka sasa hapajaguswa? Mbona hapajaendelezwa? Mbona hili na hili? Wataanza kurudi. Analima hatua tano, anasikilizia, anaona hakuna anachoambiwa, anaongeza tena tano nyingine. Mwisho wa siku anasema basi subirini nimalize kuvuna, msinikatie mahindi yangu, na mambo kama hayo. Niwatake uongozi wa chuo, baada ya wananchi hawa kuachia eneo kwa muda ule uliopangwa, hakikisheni mnalilinda eneo hili. Kama utajichanganya ukaenda kuingia kwenye hifadhi, ukaenda kuingia kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, hatutasita kukuondoa hapo, na utakuwa umepoteza kila kitu. Umepoteza fedha, utakuwa umepoteza na eneo hilo. Wale mnaosimamia fidia hizi, naomba mhakikishe kwamba mnawalipa wanufaika hawa kwa haki, kwa mujibu wa majedwali ambayo yaliidhinishwa, na bila kutoa visingizio au maelekezo mengine ya ziada kuliko kile ambacho kiko kwenye majedwali yaliyoidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali. Mimi niendelee kusisitiza, fedha nzuri, fedha ni tamu, ni kweli, lakini ina kazi ya kufanya. Tujikite kwenye uwekezaji wa vitu vinavyoendelea kuzalisha fedha, lakini kwa wale ambao jengo lako la kuishi liko katika kulipwa fidia, shamba lako kwa ajili ya familia yako liko katika kulipwa fidia, hakikisha umeweka vipaumbele hivyo na uhakikishe kwamba unafanya jambo lenye manufaa zaidi. Kama ulikuwa na nyumba ya nyasi, basi sasa badilisha upate nyumba bora zaidi ya bati, nyumba ya tofali, nyumba imeezekwa na msauzi juu. Lakini ndugu yangu, piga hesabu kwanza. Kama hela yako haitoshi msauzi, chukua bati la kawaida, bado ni bati na bado ni nyumba bora. Kwa hiyo piga hesabu vizuri uone kwamba fedha yako inatosha kwa namna gani kufanya maboresho makubwa, na ufanye maboresho hayo.
Kama ni shamba unaliachia, hakikisha umepata shamba ili familia isije ikaingia kwenye ukata wa kupata njaa kwa kukosa mazao. Basi na iwe hivyo. Niwaombe fidia hii ikatumike vizuri. Bilioni 1.69 kuingia kwenye mzunguko ni fedha nyingi, lakini tusipotulia fedha hii inaweza ikayeyuka na tusijue imekwenda wapi.
Na ninyi si mnaitwa wanufaika eh? Vihela hivi sisi huko kwa sababu watu na staff, tulikuwa tuna staff kila miaka 5 na staff, tunajua tuhela utu twa mkupuo twa hovyo sana kabisa. Unaweza ukashangaa siku nyingine umeamka unajaribu kukumbuka milioni 3 ulizokuwa nazo ziko wapi. Kumbe wewe mwenyewe umetoka pale ukapita wapi si na wapi na wapi, nyingine unadondosha tu hata hujui zinakwenda kufanya nini. Zina ka element ka kufanya kidogo uchanganyikiwe hivi. Unaona nyingi kweli. Sio nyingi. Ushauri waliotoa waliotangulia ni muhimu sana. Usikimbilie kwenda kuanza kuchota muamala wako. Tulia.
Ndugu zetu ambao tunawaita hapa wanufaika, mtukubalie na mtuvumilie, tutakwenda kuleta katapila ndani ya muda mfupi tu, japo tutawataarifu. Tutaweka tuta kubwa zuri la kuweka mpaka wa eneo letu linapoanzia na kukomea. La pili, tunakwenda kuanza utaratibu wa kulimilikisha hili eneo sasa kwa chuo rasmi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie hii nafasi kuwaomba wenzetu wa ardhi na ofisi zote za serikali zinazohusika na hili, tutakapoleta haya maombi basi mwende, Mungu akawape roho njema, mtusaidie ili hili zoezi liweze kukamilika kwa wakati.
Kwa jina naitwa Rehema Boniface Kuzenza, nimetokea hapo Lalanayo. Sisi tumekaa muda mrefu, anatuambia mashamba yanaenda, tulikuwa hatuna tegemeo hilo, lakini ila saa hizi tumeona mafanikio. Nashukuru sana kwa Rais Samia Suluhu